Naam, mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya habari ambazo zimetufikia leo ni kuhusiana na hii habari ambayo kidogo imeshtua watu wengi, inahusiana na kijana kutoka Kenya aliyekamatwa na madawa ya kulevya huko Vietnam, huko barani Asia, kunyongwa siku ya kesho. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria jinsi zilivyo huko barani Asia, na kijana huyu anafahamika kwa jina la Margaret Nduta Macharia mwenye umri wa miaka 37, raia wa Kenya aliyekamatwa mnamo mwaka 2023 nchini Vietnam na dawa za kulevya takribani kilogramu 2 za cocaine. Anatarajiwa kunyongwa hadi kufa siku ya kesho Jumatatu Machi 17 mwaka huu hapa 2025. Kwa mujibu wa tovuti ya Daily Nation, Margaret aliyepewa hukumu hiyo mnamo Machi 6 mwaka huu 2025 alisema kwamba alipewa mzigo huo wa dawa za kulevya na mwanaume kutoka Kenya aliyemtaja kwa jina moja tu la John. Pia taarifa hiyo imeelezwa kuwa alifanikiwa kupita katika viwanja vitatu vya ndege bila kukamatwa kabla ya kugundulika huko Vietnam. Viwanja hivyo ni Jomo Kenyatta Kenya, Bole Ethiopia na Hamad Qatar, huko Oman. Lakini pia vile vile, hata hivyo, Margaret akijitetea mahakamani nchini Vietnam alidai kwamba hakufahamu kama mzigo ule ulikuwa ni wa dawa za kulevya. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Vietnam, Margaret atakula chakula chake cha mwisho siku ya kesho majira ya saa 7:30 usiku, majira ya saa 1:30 usiku, na kisha atanyongwa majira ya saa 2:30 usiku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comments zimetokea nyingi sana baada ya hizi habari kusambaa mitandaoni, watu wengi sana wakiwa wameguswa na hili ambalo limemkuta. Kwa mtu sababu bwana huyo hakimu aliyemhukumu utadhani yeye hajawahi kukosea. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana nenda, amesema kwamba nenda, hiyo ni ajali ambayo imekukumba ukiwa katika utafutaji. Pumzika ukiwa unajua kwamba ni heri kuanguka ukiwa unajaribu kuliko kuogopa kujaribu kwa hofu ya kuanguka. RIP. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana amesema kwamba dawa ni kwenda VETA. Vijana hatuna namna nyingine. Hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.